Wa data naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Lakini upande wa pili hawa kama Kulwa na Doto hawa zinapofikaga tetesi za usajili, kila timu huwa inaweka mipango yake kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Young Africans kwa siku za hivi karibuni inaonekana ni kama timu ambayo wachezaji wake energy inashuka, hata kocha amekuwa akipigia kelele, wanataka sasa wachezaji wengine kuongeza nguvu, na kocha inasemekana yaani timu kwa ujumla inasemekana inataka bwana mdogo kutoka Azam FC Pascal Msindo, miongoni mwa wachezaji bora sana wa kizazi hiki. Taarifa zikoje kwenye vyanzo vyako?
Mimi nafahamu kwamba mchezaji husika ambaye ametajwa hapo ana mkataba na klabu yake mpaka mwaka 2027.
Yes.
Nadhani ni zaidi ya miaka miwili, kwa sababu tukizungumzia 2027 tunazungumzia miaka miwili ambayo hatujaifikia bado, 2025 mwaka mzima na 2026 mwaka mzima, sawa.
Okay. Yes. Yes. Yeah.
Na tunazungumzia sehemu ya 2024 na pia sehemu ya hiyo mwaka 2027.
Yeah.
Kwa hiyo kuna miaka miwili na sawa.
27. Miwili, yes.
So sidhani kama mchezaji wa ambaye status yake iko hivyo anaweza kuhusishwa na kuondoka kwenye klabu yake kwa mkopo, kwa sababu as things stand, huyo mchezaji haja declare mazingira yoyote ya kutoridhishwa na maisha yake ndani ya klabu.
Okay. Yeah.
Hakuna any intention kutoka, manake sometimes mchezaji anaweza akawa yuko kwenye timu lakini hachezi.
Lakini yes.
Kwa hiyo ikawepo hoja kwamba bwana, huyu mtu anahitaji kucheza, kwa hiyo hebu mwachieni kwa mkopo. Nadhani mchezaji anayetajwa hapa hana changamoto hiyo, anacheza kwenye klabu yake, jambo ambalo limesababisha pia mpaka amekuwa anaitwa sasa hivi kwenye timu ya taifa, na naamini atakuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON.
Yeah. Timu ya taifa, yes. Yes.
Sawa. Kwa hiyo mimi nazungumza karibu kila siku na viongozi wa Azam, akiwemo mtu kama CEO Popat, na mara ya mwisho nilimuuliza akaniambia kabisa status ya mkataba wa mchezaji ni kwamba ana mkataba mpaka mwaka 2027 na klabu haiko tayari kusikiliza chochote kile ambacho kinaweza kumuhusisha huyu mchezaji na kuondoka Azam kwenda katika klabu ya ndani.
Kwenda klabu ya Yanga. Okay.
The only thing ambacho wanaweza wakasikiliza labda ni kama ofa inatoka nje, sio ndani ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Lakini pia nadhani sisi kama waandishi pia
Yeah.
kuna wakati kama tunaikosea vile heshima Azam, kwa sababu kama tunajua kwamba huyu mchezaji ana miaka miwili na zaidi kwenye klabu yake, lakini pia huyu ni academy product ya Azam.
Miwili mbele, yes.
Unajua kuna wachezaji ambao unakuta wamesajiliwa ambao wana zile affiliations, maana tunaijua nchi yetu.
Yeah. Yes.
Sawa, lakini Azam pia ina mkakati wa kutengeneza wachezaji wake, na katika huo mkakati some of those products ndio huyu mchezaji tunayemzungumzia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hatuitendei haki Azam kwa kuwahusisha wachezaji ambao tunajua kabisa kwamba huyu mtu ana mkataba wa muda mrefu. Kwa mfano, kuna mchezaji kama Jibril Sila. Jibril Sila nadhani mkataba wake unaelekea ukingoni, na kumekuwa na tetesi nyingi ambazo hata mimi nimezisikia.
Okay. Yeah.
Sawa. Nimezisikia kutoka kwa waandishi wa habari na nimezisikia kutoka kwa mawakala ambao wamekuwa wanamuhusisha na kujiunga na timu nyingine nje ya Azam.
Yeah.
Unaweza uka entertain rumor kama hiyo kwa sababu after all huyu ni mtu ambaye tunajua kwamba mkataba wake unakwenda kuisha.
Kuisha, yes.
Sawa. Lakini hatuitendei haki kama klabu ama kama taasisi tukianza kuwahusisha wachezaji kama mtu kama Msindo ambaye yani ukiona situation yake unaona kabisa ile jambo haliwezekani.
Msindo, yes. Okay.
Sio kama unanielewa.
Yeah, nakupata vizuri sana.
Leo hii ukimzungumzia mtu kama Yannick Bangala unaweza kuwa sahihi kwa sababu after all is a senior player, lakini pia status yake kwenye mkataba inaweza ikawa inaruhusu hayo mazingira.
Yeah.
Sawa. Lakini kwa mtu kama Msindo sidhani kama tunakuwa sahihi hata kujadili hii issue ya kumuhusisha na mtu mwingine wakati tunaona kabisa mazingira yake hayawezekani. Umeelewa? Unajua pia inawezekana hizi klabu mbili ziko kwenye wakati ambao labda kila mmoja hana hisia nzuri na mwenzie, kwamba bwana nyinyi mlimchukua Fei au akamchukua Dube, fair enough.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza, lakini sidhani kama tunaitendea haki Azam. Watu wanaweza wakatoa mifano kwamba oh, mbona wakati ule mlikuwa mnamuongelea Mayele sijui nini, ni kwa sababu tulikuwa tunajua status ya mkataba wake.
Yeah. Yes.
Sawa.
Una taarifa na una taarifa kwamba bwana kuna timu inamtaka huyu mchezaji seriously, lakini pia unaweza ukawa una taarifa za kutoka kwa mchezaji mwenyewe kwamba bwana mimi kuna kitu hiki na hiki na hiki ambacho nahitaji. Sawa, lakini kwa mchezaji kama huyu ambaye bado ni kijana mdogo ambaye inawezekana hata ili wazo aliko akilini mwake, I don't think tunakuwa fair kwa Azam kama club.
Sawa, lakini brother, pale Yanga kuna Boka Shadraki Saka, lakini pia kuna Nickson Kibabage. Ni kweli Yanga bado anataka tena namba 3 mwingine, kwa sababu Kibabage ni mchanga, Boka ni ingizo jipya kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kufanya makubwa, bado anataka.
Ndio hicho ninachokisema kwamba pia lazima ujiulize kwa mfano unapoanzisha ruma ya mtu kama Msindo, hii inamwacha mtu kama Kibabage aliyeko pale akiwa yeye anajisikiaje? Kwa sababu kama kuna shida kwa Boka, mtu ambaye ameprove kwamba ni capable deputy pale ni Kibabage, na kuna wakati mtu kama Kibwana naye huwa anatumika kule hata kama hatumii mguu wa kushoto naturally na anafanya kazi yake kwa kuitimiza kiusahihi tu.
Yes. Ni Kibabage, yes. Yeah.
Lakini kuna mtu kama Max Mpia Nzengeli unaweza ukamchezesha kama left back na akacheza vizuri tu.
Nzengeli, yes. Yeah.
Sawa, kwa sababu ana hiyo energy, ana football brain na ana acceleration, ana wepesi ule wa kupanda na kushuka. So that's possible. Kwa hiyo hata ile immediate hitaji la huyo mchezaji sidhani kama liko kwenye hiyo timu ambako anahusishwa nako, lakini pia kwa wakati huu ambako mkataba wake ni mpaka 2027, sidhani kama hata hilo wazo linaweza likawa kichwani kwake, lakini you never know, labda huo mwaka 2027 utakapofika mentality yake itakuwa imebadilika, amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa, na labda hilo ambalo linasemwa kwa wakati huo linaweza likawezekana.
Yes. Ndio. Bana, umepata pia kusikia hapa ufafanuzi wa mchezaji mzuri bwana mdogo kweli kweli ambaye anakiwasha kwenye klabu ya Azam FC, wana lambalamba woka mikati ya jiji matajiri wa kocha Mazi Azam FC. Pascal Msindo ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa tajwa kidogo kwenye siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kuhusishwa na klabu ya Young Africans, lakini taarifa kutoka kwenye Frea ni kwamba si sawa, kwa sababu bado ana mkataba mkubwa wa miaka miwili zaidi ndani ya klabu ya Azam FC. Hivyo swala lake la yeye kuhusishwa na klabu ya Yanga, kwanza tunaikosea heshima klabu ya Azam FC, lakini pia bado sana, kwa sababu taarifa pia ambazo ziko kwenye ubao wake ya Azam FC hawana mpango wa kumuuza mchezaji huyo kwenye timu ya hapa, labda ije timu kutoka nje ardhi ya Tanzania wafanye mazungumzo hapo, labda kidogo kunaweza ukawa na ushawishi, lakini kwenda katika vilabu vya ndani Azam FC bado hawajafikiria hivyo. Endelea pia kuwa nasi kwa maana taarifa zote bora za michezo na burudani utazipata kupitia hapa. Mimi naitwa Nicholas John Jeffrey, hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwaheri.